Kwa majina ni Juma Omar Pinto. Jamii kama jamii tumehimizwa tangamano, uwiano ili maendeleo sasa tuende mbele. Siasa zimeshaisha, kura tumepiga, sasa ni maendeleo. Lakini sikitiko letu ni limoja tu kwamba jamii ya Waislamu ndani ya mji wa Voi tulikuwako katika mrengo tofauti tofauti, lakini sasa tumeweka vichwa vyetu pamoja. Sasa tumesema gavana ni mmoja, gavana ni Andrew Mwadime Wakujaa. Jamii ya Waislamu alikuja hapa akatuomba kura, akasema kwamba na kujinasibu kwamba jamii ya Waislamu watapata nafasi. Nafasi ziko za mawaziri, nafasi ziko za makatibu, ward administrator. Lakini mpaka wa leo hatujaona. Sisi tunajiuliza swali letu, nani tumuulize swali, nani baba yetu katika hii kaunti? Kwa hiyo masikitiko, alikuja hapa na kujinasibu, tukaona kwamba amekuja kutuhadaa kwa kuwa swala la kura, lakini kwa ukweli sisi hatuko katika serikali yake. Kwa hiyo ni sikitiko sana kama Waislamu, jamii ya Voi, tumesema hili halitomwacha kama vile kivuli, kivuli hakimwachi mwanadamu kabisa. Asante.
Kwa majina naitwa Adnan Mganga Salim, mkazi wa Voi, mtaa wa Gaza, Bangladesh. Ni kuhusiana na hii uteuzi ambao umehusishwa na bwana gavana wa mawaziri wa kaunti. Hili jambo nimeona kuwa limejirudia tena. Wakati wa serikali ya Mruttu, jamii yetu ya Kiislamu hakukuwahi kupata waziri hata mmoja. Serikali ya Samboja ilivyoingia ilikuwa the same. Hata hii serikali ya Mheshimiwa Mwadime pia imekuwa ni the same, na sisi pia ni wapiga kura kama wapiga kura wengine wa Taita Taveta, na si kuwa ati Waislamu hawa they don't apply for the positions, wana apply, lakini hakuna hata siku wameshaikuwa shortlisted. So tunaona kama sisi ni tumetengwa kama jamii ya Kiislamu kwa hizi serikali za Taita Taveta, na sijui kuna mpangilio gani ama bwana gavana ako na nia gani na ama amefuatilia kama amefuata kama wenzake walivyokuwa mbeleni, na tulikuwa tuko na imani kubwa angalau hata kama tungepata waziri mmoja wa Kiislamu pia tungekuwa tumeshukuru, lakini vile hatujapata tunaona kuwa tu ni kama kawaida tu, manake serikali ukiangalia hata upande labda wa ma CCO huenda ikawa tukose na watu wana apply, na si wote watu hawajasoma, watu wamesoma na if papers ziko na kama ni experience, watu they have the experience. Lakini so hata ukiangalia kwa hizi serikali zilizopita, vijana wetu wa hapa mjini wengi walifutwa kazi, walisimamishwa makazi, na wengi wa hapa mjini Voi, tukiseme Voi mitaa yetu hii ya Kariakoo, Tanzania, Maweni, Kaloleni, Mwakingali, kuna vijana wengi wengi wa Kiislamu na wengine ambao sio Waislamu ambao ndio ilikuwa hii wakiwa walikuwa kazi wanafanya kazi municipal, walikuja wakaondolewa kazi, na mpaka sasa hakuna mwelekeo wote, kama kulipwa hawajalipwa. So tunaona kama sisi tuwatengwa watu wa Voi, na sijui kutakuwa na mwelekeo gani kama huu. Asanteni, yangu ni hayo.